Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba Irani inasaka suluhisho la mzozo Mashariki ya Kati mjini Riyadh. Waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas amewasili Riyadh nchini Saudi Arabia siku ya jana Jumatano kuangazia juhudi za kumaliza operesheni za jeshi la Israeli katika maeneo ya Gaza pamoja na Lebanoni. Awali, msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Irani Ismail Baghaei ameandika kupitia mtandao wake wa X kwamba ziara ya kiongozi huyo itajikita katika kile ambacho anakiita ni kukomesha mauaji ya kimbali pamoja na uchokozi wa utawala wa Israeli na kupunguza machungu pamoja na mateso ya raia wa Gaza pamoja na Lebanoni. Ziara ya mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu kabisa nchini Irani inafanyika katika wakati ambapo eneo lote la Mashariki ya Kati likiwa katika hali ya wasiwasi baada ya Israeli kusema kwamba itajibu shambulizi la makombora ya Irani katika ardhi yake juma lililopita. Kiongozi huyo alisema kwamba mikutano ya Riyadh ni maendelezo au mwendelezo wa juhudi za kidiplomasia kwa uratibu wa nchi pamoja na eneo hilo. Wakati hayo yakiendelea, wizara ya afya ambayo inaongozwa na Hamas katika ukanda wa Gaza imesema kwamba idadi ya Wapalestina ambao wameuawa tangu kuzuka kwa vita katika ukanda huo wa Gaza imepindukia mpaka watu 42,000 huku wengine 97,720 wakijeruhiwa. Hata hivyo, idadi hiyo haijatofautisha kabisa kati ya raia pamoja na wapiganaji, lakini Umoja wa Mataifa unazichukulia takwimu hizo kuwa ni sio za kuaminika kabisa. Mapema siku ya Jumatano, wakazi wameripoti kuwa idadi kubwa ya watu wameuawa na wengine wamejeruhiwa katika operesheni za kijeshi za Israeli hivi karibuni kaskazini katika ukanda wa Gaza. Maeneo ambayo yaliathirika zaidi katika mashambulizi hayo ni pamoja na wilaya ya Shiyaija pamoja na kambi ya wakimbizi ya Jabalia pamoja na Nuseirat. Nchini Israeli, wahudumu wa dharura wamesema kwamba watu wawili wameuawa katika mji wa kaskazini mwa Silata kufuatia mapigano kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanoni. Kuongezeka kwa mashambulizi kumesababisha mzozo mbaya wa kiutu hasa nchini Lebanoni. Kufuatia hali hiyo, Umoja wa Ulaya umezindua kile ambacho umekiita kwamba ni ukanda salama wa angani kwa ajili ya kufikisha misaada ya kibinadamu nchini humo. Msemaji wa tume ya umoja huo amesema safari tatu za awali za ndege tayari zimepangwa na ndege ya kwanza inatarajiwa kuwasili siku ya Ijumaa. Hii inafuata juu ya kiasi kikubwa cha msaada wa dawa pamoja na vifaa vya matibabu ambavyo Umoja wa Ulaya umetuma kupitia utaratibu wa ulinzi wa raia wa umoja huo katika siku ambazo zimepita. Pia tumeongeza mgao wetu wa misaada ya kibinadamu kwa Lebanoni zaidi ya euro milioni 100 mwaka huu, alisema kiongozi huyo. Wanasema Israeli imezidisha mashambulizi katika kile ambacho nakiita ni ngome za Hezbollah nchini Lebanoni tangu mwezi Septemba 23 na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na kulazimisha wengine zaidi ya mamilioni 1 kuyakimbia makazi yao. Wakati huo huo, Hamas imesema kwamba imeanza mikutano pamoja na kundi hasimu kabisa la Fatah mjini Cairo kujadili vita vya Gaza pamoja na juhudi za kujenga umoja wa kitaifa. Taarifa katika kundi hilo imesema kwamba wajumbe wa Hamas wa Fatah walikuwa wanajadili uvamizi dhidi ya Gaza, matukio ya kisiasa na kuunganisha juhudi za kitaifa pamoja na safu. Hayo yanaendelea katika ukanda huo, mpenzi mtazamaji wa Mashariki ya Kati. Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba maandamano ya familia ya waathirika wa ajali ya boti pale Kongo yamefanyika. Wiki moja baada ya ajali ya boti kwenye ziwa Kivu, familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao wamelaani ukimya wa serikali kuchelewesha mazishi ya ndugu zao. Raia hao wenye hasira, baadhi ikiwa ni wale ambao wamepoteza wapendwa wao katika ajali ya boti Oktoba 3 mwaka huu, waliandamana siku ya jana mbele ya chumba cha kuhifadhia maiti mjini Goma. Shughuli za usafiri wa umma zilikwama kwa saa kadhaa kabla ya polisi kutawanya umati huo ambao ulitaka kupewa miili ya ndugu zao ambao serikali ilikuwa imepanga kufanya hafla mazishi siku ya jana Jumatano, lakini imeahirisha mpaka siku ya leo Alhamisi, ambapo jambo hilo liliongeza hasira kwa waathirika.
Hitaji letu ni kupewa miili ya watu wetu, lakini cha ajabu hatufahamu hata siku ya mazishi kabisa. Kwa hivyo basi tumekusudia kufanya maandamano ambayo ni njia ambayo tunaitumia kuwashindikiza watukabidhi miili ya watu wetu, kama sio basi tutaandamana na kufunga barabara. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa marehemu au 34 kama walivyohesabiwa na maafisa wa serikali walitakiwa kuzikwa katika makaburi ya makao katika wilaya ya Nyangaro karibu na mji wa Goma na wengine katika mji wa Bwenana Minova katika mkoa wa Kivu Kusini. Wanasema moja kati ya watu hao, Fedha Ombeni, aliyewasili hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti, lakini bado anahangaika kupewa miili ya mwanaye ambaye alifariki katika ajali ya boti. Nilimpoteza mtoto wangu pamoja na mjukuu wangu. Naomba mwili wa mtoto wangu nimfanyie mazishi mwenyewe. Ona sasa ni wiki moja, roho yangu inauma sana, alisema Ombeni. Kwenye mazungumzo yake pamoja na vyombo vya habari, Priska Luanda, mshauri wa gavana wa kijeshi katika mkoa wa Kivu Kaskazini ahusikiaye na masuala ya kijamii, amewapa ruhusa hata hivyo wale ambao wanataka kubeba miili zao za wapendo wao na kuahidi hafla ya mazishi kwa wote kama ilivyotakiwa na serikali kwamba itafanyika. Mapema mwanzoni mwa juma hili, ripoti ambayo imewasilishwa na maafisa kutoka katika jiji kuu la Kinshasa na iliyoungwa mkono na majimbo mawili yaliyoathirika inaonyesha takribani miili 34 ambayo ilipatikana, manusura 80 na wengine makumi ya watu walipotea. Hadi kufikia sasa, juhudi za kujaribu kupata mabaki ya boti hiyo iliyopo umbali wa angalau mita 200 chini ya maji bado hazijafanikiwa. Na tukiwa tuko hapo hapo Kongo, tunaambiwa kwamba Kongo imeituhumu Rwanda kukwamisha mazungumzo ya amani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshutumu Rwanda kwa kuweka vikwazo katika mazungumzo ambayo yanaendelea kutatua mzozo wa waasi wa M23 mashariki mwa Kongo. Kauli hiyo imetolewa siku ya Jumanne na waziri wa mambo ya nje wa Kongo katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na inafuatia madai ambayo yametolewa na waziri mwenzake wa Rwanda kwamba Kongo imekataa kusaini makubaliano ambayo yameafikiwa mwezi Agosti kama ni sehemu ya mazungumzo ya amani ambayo yanasimamiwa na Angola. Kongo, Umoja wa Mataifa pamoja na nchi nyingine kadhaa zinashutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 na kuwapatia wanajeshi hao silaha. Hata hivyo, Rwanda imekanusha madai hayo. Mazungumzo hayo yanafanyika katika mji mkuu wa Angola, Luanda, kama ni sehemu ya mpango wa muda mrefu wa kupunguza mvutano kati ya Kongo pamoja na nchi ya Rwanda. Na nchini Niger tunaambiwa kwamba takribani watu 339 wamefariki kwa mafuriko nchini humo. Watu 339 wamekufa baada ya mvua ya msimu kusababisha mafuriko nchini Niger na wengine zaidi ya milioni 1.1 kukosa makazi tangu mwezi Juni. Mwezi uliopita waziri wa mambo ya ndani alisema watu 273 walikufa na wengine zaidi ya 700,000 waliathiriwa na hali mbaya ya hewa katika taifa hilo la Saheli. Shirika la habari la serikali la ANP limeripoti siku ya jana kuwa hadi kufikia Septemba 23 mafuriko yameathiri zaidi ya watu milioni 1.1 na kusababisha vifo 339 na kuwajeruhi wengine 383. ANP ilinukuu shirika la ulinzi wa raia wanasema kwamba nchi hiyo imeathiriwa na mafuriko hayo ukiwamo mji mkuu wa Niamey ambako watu 9 walifariki. Mafuriko hayo pia yamesababisha hasara kubwa ya vifaa, mifugo pamoja na chakula. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia Umoja wa Mataifa unasema kwamba visa vya kipindupindu vimeongezeka nchini Sudani. Visa vya ugonjwa wa kipindupindu nchini Sudani vimeongezeka kwa karibu asilimia 40 chini ya kipindi cha wiki mbili, wamesema Umoja wa Mataifa. Takwimu hizo za hivi karibuni zimesababisha wasiwasi kwa maafisa wa afya wa Umoja wa Mataifa ambao kwa muda mrefu wameonya kuhusu mlipuko huo na kukosekana kwa njia sahihi ya kupambana nao tangu uliporipotiwa mwezi Julai. Wizara ya Afya Sudani imesema mapema siku ya Jumatatu kuwa karibia visa 21,288 vimeripotiwa katika majimbo 11 kati ya 18 katika kipindi hicho pamoja na vifo 626.
Visa vingi vya maambukizi vilikuwa katika mji wa Kassala ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto yani UNICEF likishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO katika kutoa awamu ya pili ya chanjo ya matone ya kipindupindu iliyoanza mwezi uliopita.